Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyil mukhtar Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia neema ya afya, lakini pia kutujalia wakati kuweza kufanya mambo ambayo mazuri ambayo yanamridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mimi mtumishi wenu kijana wenu Ahmed bin Muhammad Kandauma. Leo pia tumekutana katika siku ya adhimu, siku tukufu, katika kukumbushana yale yaliyokuwa mazuri. Mada yetu ya leo, yupi mke sahihi? Yupi mke sahihi? Hiyo ndiyo mada yetu ya leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kwa hichi ambacho tutakachokuwa tunafikishana, maana yake tuwe ni watu wenye kupata mazingatio ili tuweze kukaa katika nafasi iliyokuwa nzuri na tuweze kupata kufanikiwa hapa duniani, lakini pia mpaka kesho siku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analieleza katika Al-Qur'ani Al-Karim, kwa maana anatuletea ubainifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kazi ya Qur'ani ni kuja kubainisha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika ulimwengu tuliokuwa nayo. Ndugu zangu ni Waislamu, suala zima la mke ni kitu azizi sana, ni kitu kitukufu sana, lakini pia ni kitu kikubwa sana, kwa sababu mke ndiyo anatengeneza uhusiano mkubwa wa maendeleo ya yule ambaye mume, kwa sababu mke ndiyo msingi wa maendeleo ya maisha. Na nipe kidogo kuwatanabaisha ndugu zangu Waislamu kuhusiana na suala hili. Unapokuwa umeoa, maana yake ukapata mke aliyokuwa sahihi, maana yake ndiyo mafanikio na ndiyo matarajio mazuri unaweza kuyapata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Suratun Nisa. Mwenyezi Mungu anaeleza katika aya ya 3 ya Suratun Nisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Anasema Allah tabaraka wa Ta'ala, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Anaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akilitumia tamko la, kwa maana Mungu anatupa tamko la kutuambia kwa maana tuoe, na imma itakuwa ni amri, tena hiyo ni amri. Imma amri hiyo katika kuifasiri wanaochuoni itakuwa amri ambayo imefasirika katika mara tatu. Maana yake kuna sampuli ya watu itakuwa kwao kuoa ni wajibu, lakini kuna watu itakuwa kuoa kwao itakuwa ni nadbu, kwa maana itakuwa ni sunna, lakini pia kuna watu kuoa itakuwa ni katika mlango wa ibaha. Vyote ni katika vipengele vya kisheria ambayo amri huwa inakuja. Kwa maana suala la kuoa maana yake ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu. Lakini je, yupi mke sahihi? Mwenyezi Mungu anatoa tamko la kuoa, anatutaka tuoe, lakini je, yupi mke sahihi? Mke sahihi anamueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo kiigizo chetu chema, yeye ndiyo mwalimu wetu, anatueleza kuhusiana na suala hili, vipi tunaweza kumpata mke aliyokuwa sahihi. Anaeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ameipokea Abu Huraira, lakini pia hadithi hii ni muttafaqun alayhi, ipo katika Sahihi Bukhari, lakini pia ipo katika Sahihi Muslim. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaqulu Mustafa sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume, tunkahu almar'a li arba'in, limaliha walihasabiha walijamaliha walidiniha, fadfa bidhati dini taribat yadak. Sadaqa Rasulullah, hadithu muttafaqun alayh. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akieleza umma wa Kiislamu, akieleza jamii ya Kiislamu kutokana na kumpata yupi mke aliyokuwa sahihi. Mtume anasema tunkahu almar'a li arba'i, anaolewa mwanamke kwa mambo manne, kwa sampuli nne, kwa sifa nne. Maana yake hizi sifa ndiyo utamjua yupi mke sahihi ambaye tunamtaka leo kumjua ili tuweze kufanikiwa katika ulimwengu tuliokuwa nao. Mtume akasema jambo la kwanza, wali maliha, kwa maana mke anaolewa kwa mali yake. Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna wale wanawake ambao Mungu amewapa mali, maana yake amewapa utukufu wa mali, maana yake ile mali yake nayo pia inakuwa ni sababu ya kuolewa.
Lakini pia Mtume akalieleza jambo la pili, alisema wali hasabiha, kwa maana na nasabu yake, nasabu yake ikiwa nzuri, kwa maana ile silsila, maana yake baba yake, babu yake wana taratibu nzuri, kwa maana nasabu yake ni nzuri. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema tena wali jamaliha, kwa maana na mwanamke ule uzuri wake. Maana yake ule uzuri nao pia ni sababu ya mwanamke kuweza kuolewa, kwa sababu hizi ni katika sifa za mwanamke. Lakini katika sifa hizi tutamjua yupi mke sahihi. Maana yake huyo mke sahihi ndio anastahiki kuolewa. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia kwa la nne akasema wali diniha, Mtume akasema na dini yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna maneno akaja kuyaleta mbele akasema fadhfar bidhati dini taribat yadak. Kwa maana Mtume ametumia watu wa balagha, maneno hayo ni ya kifundi sana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameyafunga sana, kwa maana anahitaji utambuzi wa hali ya juu, kwa maana kile Kiswahili fasaha ni chonde chonde, ndugu yangu, chonde chonde. Maana yake hata Waswahili husema ukosea vyote lakini usikosee kwenye suala zima la kuoa. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno haya Waswahili waliyapata hapa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana Mtume anasema chonde chonde ndugu yangu, maana yake pambana sana bidhati dini, kwa maana dini ndiyo msingi sahihi wa maisha ya yule ambaye anataka kumpata mke aliyokuwa sahihi. Maana yake Mtume akasema vipi? Akasema taribati yako, isije ikadondoka mikono yako, kwa sababu kama utampata mwanamke ambaye hatakuwa hana dini, maana yake utakuja kufeli. Tena kufeli kwenyewe ni kufeli duniani, lakini pia mpaka kufeli akhera. Kwa nini? Maana yake Mtume ameitaja sifa ya mwisho ndiyo sifa iliyokuwa mama, na ndiyo sifa ambayo inaweza mtu kumpata yule mke aliyokuwa sahihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile mali, kwa maana sifa ya kwanza ya mali, mali ina kawaida ya kuwa, lakini pia inafika wakati mali inaweza ikaondoka. Almalu yafna, inaweza ikafika wakati mali ikawa imekwisha. Kwa maana kama ulimuolea huyo mke kwa ajili ya mali, maana yake inapokwisha mali yake, maana yake hamna chochote. Maana yake inawezekana na mapenzi yakawa imekwisha. Leo hii ndugu yangu Muislamu, nikukumbushe, kuna watu wengi sana walioa wake kwa ajili ya mali zao. Leo hii yamewakuta makubwa sana yaliyowakumba, kwa sababu hawakuoa kwa nisba, kwa maana kupata mke aliyokuwa sahihi, walikwenda kufata ile mali yake, kwa maana ile mali baada ya kuisha na ndoa ndiyo imekwisha. Tuchunge sana, tumzingatie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana Mtume anatuelekeza yupi mke sahihi. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kuhusiana na nasab. Nasabu, ndugu yangu, nasabu inawezekana nasabu ile ikaja ikaisha, kwa sababu mwanamke anapotoka kwenda katika sampuli nyingine, maana yake ile cheni, ile silsila inafika wakati nayo pia inakuwa inakwisha. Maana yake kuisha huo, maana yake kila zama zinakuwa na wakati wake. Maana yake ikiwa zama za wazazi wetu, zama za mababu zetu, si zama zetu za leo hii tulizokuwa nazo. Hivyo hivyo maana yake nasabu nayo pia inakwisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam analieleza hili kwa maana ameliona, kwa maana anamtafuta yupi ambaye atakayekuwa mke sahihi. Ndugu yangu, Mtume akasema tena wali jamaliha, na kwa uzuri wake. Mwanamke pia anaolewa kwa uzuri wake. Naam, saha maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini je, huo uzuri ukiisha, maana yake huyo mke hutokaa naye tena? Hebu tathmini na hebu fikiria, wangapi katika wale ambao walikuwa wazuri leo hii nao wamekuwa ni wazee. Walikuwa vijana kama sisi, walikuwa na afya kama sisi, lakini leo hii tayari uzuri wao umeondoka, na kila mtu ule uzuri wake itafika wakati utaondoka. Kwa maana hiyo, ukimtaka mke sahihi, maana yake inatakiwa urudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana Mtume anatufahamisha, kwa maana hata huo uzuri inafika wakati unakwisha. Ndugu yangu Muislamu, hebu tathmini, lakini pia hebu fikiri, wangapi katika wazuri leo hii wamekuwa tayari wametoka, tayari wameishiwa na ule uzuri wao, kwa maana uzuri umeondoka. Nini kinachotajika? Ni kipi stahiki ambacho kinastahiki mtu kumjua kwamba huyu ni mke sahihi? Mke sahihi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema walidinia, kwa maana dini ndiyo msingi kamili wa kumjua huyu mke sahihi. Nikuhusie pamoja na kuihusia nafsi yangu. Kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba wanadamu kwa uzuri wa hali ya juu sana, lakini hakuna pointi kubwa ya maisha kama pointi ya kumpata mke aliyokuwa sahihi. Lakini pia niwahusie nyie ambao wanawake, inatakiwa ujitengeneze kuwa mke sahihi, kwa maana Ukijiona wewe bado hujakaa katika ile daraja ya kuwa mke sahihi, jitathmini, lakini pia jiulize katika nafsi yako, kwa sababu maisha yanakwenda, maisha yanabadilika, na wewe unatakiwa uje kuwa mtu sahihi, uje kuwa mke sahihi ili uweze kufanikiwa katika ulimwengu huu tuliokuwa nao. Maana yake utamsikia leo mwanamke anasema nataka kuwa wife material. I want to be a wife material. Unataka kuwa kwa maana wife material. Unamjua wife material? Hebu jiulize kwamba yupi ni mke sahihi. Unakuwaje wife material lakini leo hii hata kusali hujui? Unakuwaje wife material hata leo hii kule kukoga kwako kwa zile ada zako hujui? Maana yake wewe bado haujakuwa msingi kamili wa dini. Maana yake mtu anahitajika ni yule mke aliyokuwa sahihi, anajua dini, anajua nini thamani ya mume. Ni mke ambaye anajua utulivu, anajua kumridhia mume, lakini pia anajua kumtii mume wake, lakini pia ana upendo kwa yule mume wake. Huyo ndiyo anakuwa mke sahihi. Anasema tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, anasema ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu as-salihah. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maana dunia ni sehemu ya furaha, lakini hiyo furaha na huko kustarehe katika dunia ni kumpata mke aliyokuwa mwema. Maana yake ukimpata mke mwema ambaye ni mke ambaye ana dini, ni mke ambaye ana dini, ndiyo maana yake utapata starehe ya dunia. Starehe ya kwanza katika dunia ni kumpata mke aliyokuwa sahihi. Je, unamjua huyo mke aliyokuwa sahihi? Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatubainishia katika hadithi ambayo ameeleza Abu Huraira, kwa maana Mtume anatuambia kwa maana mke mwenye dini ndiyo anakuwa mke sahihi. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza Uislamu ni dini, lakini ni dini ambayo inahusiana na suala zima la tabia. Kwa maana ili mke awe sahihi, maana yake ni lazima awe na tabia nzuri. Hebu jiulize dada yangu, jiulize wewe binti wa leo hii uliokuwepo katika ulimwengu wa dunia, ewe msichana uliokuwepo katika ulimwengu wa dunia ambaye unashughulika kumtafuta mume, lakini je, umejipanga kuwa wewe ni mke sahihi? Umejiuliza kwamba na mimi ninatosha? Kwa maana Mungu anatuambia bali insanu ala nafsihi basira, kila mtu anayajua yale yaliyokuwa ndani ya nafsi yake. Je, ulipata hata wakati mmoja kujiuliza, hivi mimi ni mke kweli sahihi? Ukijiuliza, maana yake kama kuna kasoro utazifanyia kazi ili uweze kuwa sahihi, kwa sababu hizi ni katika daraja hizo zote katika kufanikiwa katika maisha. Maana yake inatakiwa ifikie wakati ufikie daraja mbalimbali. Maana yake kuwa mke sahihi, maana yake ni daraja kubwa sana katika daraja ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza, lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ili tuweze kufanikiwa katika ulimwengu tuliokuwa nayo, kwa sababu mafanikio ya mwanaume yoyote, mafanikio ya mume yote yako nyuma ya mke aliyokuwa sahihi, mke ambaye atajua kumwendo mume, mke ambaye atakayejua kumtuliza mume, kwa maana mume anahitaji utulivu na utulivu ataupata kwa mke sahihi. Jitathmini dada yangu, jitathmini binti ambaye leo hii unashughulika katika ulimwengu wa dunia. Jiulize, nafasi yako iko wapi? Nafasi yako ya kuwa mke sahihi iko wapi? Ukijua hiyo nafasi yako, maana yake inatakiwa usimame hapo hapo. Anasema mmoja katika watu waliosema sharaful makani bil makini, kwa maana ukijua sharafu yako, kwa maana mimi natakiwa nikae hapa, basi ndio utaimakinisha, maana yake utaifanyia kazi iliyokuwa nzuri. Leo hii kumekuwa na matatizo mengi sana ya kukosa wanawake, wa kukosa mabinti wa Kiislamu, kukosa kupata waume, kwa sababu bado hawajakuwa katika kujitambua, kwa maana wao ni wake sahihi. Ukijitambua hilo, ukaligundua hilo, ukalifanyia kazi, maana yake tutapata mafanikio yaliyokuwa mazuri. Maana yake tutapata wake waliokuwa wazuri, wake waliokuwa wametulizana, lakini pia wake waliokuwa na maadili ya Uislamu, maadili mazuri ya dini, lakini pia mke ambaye aliyokuwa na tabia zilizokuwa nzuri. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu binti, ewe baba, ewe mama, ewe mzazi, hebu lizingatie kwa umakini hili jambo katika kuwatengeneza hawa mabinti zetu ambao tunataraji kesho na kesho kutwa waje kuitwa wao ndio wake sahihi. Tuwaandae katika mazingira yaliyokuwa mazuri, kwa sababu tukiwaandaa ndio tutapata kufanikiwa katika ulimwengu tuliokuwa nao, kwa sababu bila mke sahihi maana yake maisha hayatokwenda vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie, lakini pia Mwenyezi Mungu atuongoze kwa sharafu yake na utukufu wake, na kwa baraka ya siku hii tukufu, siku ambayo yaumul Juma, Mwenyezi Mungu atuongoze ili tuweze kupata yule mke aliyokuwa sahihi, ili tuweze kufanikiwa Katika ulimwengu, kwa sababu yeye ndiyo mjenzi wa nyumba, lakini pia yeye ndiyo mlinzi wa nyumba, lakini yeye pia ndiyo mtengenezaji wa watoto, mtengenezaji wa kizazi. Inakuwaje vipi mtengenezaji wa kizazi, lakini pia hata kukoga kwake ajui, lakini pia hata kusoma Suratul Fatiha ajui, lakini pia hata kufunga kwake ajui, lakini pia hata dua ya kuingia chooni ajui, lakini pia hata dua ya kutoka chooni ajui. Maana yake itakuwa ni athari kubwa, kwa sababu hatotutengenezea watoto waliokuwa sahihi, kwa sababu mke sahihi maana yake ndio anatengeneza watoto waliokuwa sahihi. Mwenyezi Mungu atujalie na Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya haki ili tuweze kufanikiwa katika ulimwengu tuliokuwa nao, ulimwengu wa dunia, na tuweze kupata akhira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama alaina illa albalaghul mubin, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.